Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bado tuko 4 Points by Sheraton na hapa kwenye red carpet tumekutana na Steve Nyerere. Mambo vipi bro?
Poa kabisa.
Uko fresh?
Bie kabisa.
Kuanzia juu mpaka chini umewaka.
Asante sana.
Yaani hapo imetumika shilingi ngapi kwa usiku wa leo?
Sisi kwenye kuvaa tutumii hizi ndogo ndogo, tunaizungumzia kama milioni 6 hivi hapa chini juu. Naizungumzia kama 6 hivi.
Milioni 6 kuanzia yani hapo koti, shati.
Hiyo koti tu.
Koti peke yake milioni 6.
Hujasema tai, huja including kiatu. Kwa tunazungumzia labda
10 zinafika. Au tuongeze kidogo.
Kama 8 hivi.
Kama 8. Kwa yani leo umenyuka 8, milioni 8. Okay. Steve Nyerere, tumekuona ukiwa mtangazaji sasa hivi. Hii imekuwa vipi? Ni kitu ambacho umekuwa kikifanya zamani au imekuwaje?
Moja inataka kudhihirisha tu kwamba Steve Nyerere, nisha kusema unapomzungumzia Steve Nyerere unazungumzia gurudumu moja kubwa sana. Lina vitu vingi sana lakini bado Watanzania walikuwa hawajawahi kuvitumia. Kwa hiyo uzungumzie Steve Nyerere kuwa mdogo hivyo, unamzungumzia Steve Nyerere gurudumu kubwa. Umeshaelewa kuna Watanzania milioni 56, lakini Watanzania milioni 50 wote wanatamani kumsikia Steve kwa kila engo. Lakini je, anaimudu? Anaweza? Kuna vitu siwezi. Umeshaelewa, siwezi kuwa nesi, siwezi kuwa padri, siwezi kuwa, kuna vitu siwezi, lakini kuna vitu ambavyo ukiona unaweza, kafanya usubutu wa kufanya.
Kwa hiyo sasa hivi tumuone Steve Nyerere kwenye upande wa utangazaji.
Ya, tunamwona Steve Nyerere kwenye engo ya uzalendo kwanza, tunamwona Steve Nyerere kwenye engo ya filamu, tunamwona Steve Nyerere kwenye engo ya taasisi, lakini tunamwona Steve Nyerere kwenye kipindi cha asubuhi.
Steve hajafikiria labda kugombea ubunge kwa mwaka 2020 kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye upo kwenye harakati siku zote. Hii kwako iko vipi?
Mungu akipenda tunafanya tu sisi hiyo. Mungu akipenda hivi vitu havitakiwi kulopoka lopoka kwanza, kwa sababu tupo na wazee na wazee kazi yetu kutushauri. Basi sisi tunasubiri tu siku ifike.
Ikiwa ndo hivyo sasa, ni mkoa gani ambao wewe ungependa kuwepo kugombea?
Hiyo sasa ni mapema mno kuliambia taifa kwamba nataka nifanye kitu fulani.
Irene Uwoya, ukaribu wako na Irene Uwoya uko vipi? Maana tumekuwa tukiwaona mna ukaribu sana. Ukaribu wenu uko vipi?
Tumekuwa tunashirikiana na kazi kwenye kazi na Irene. Yaani mimi na Irene tunafanya kazi pamoja mpaka tunafanya kazi pamoja. Sasa moja ya vitu vizuri lazima tuvipange pamoja. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Irene ni ndugu, hatujajuana leo wala jana. Kwa hiyo tuna focus ya mbali na kuna mambo mazuri yanakuja zaidi. Yeah.
Kwa siku ya leo, kwa sababu imekuwa ni surprise sana, watu hawafahamu, yani mapicha Instagram, mara kaolewa, mara sijui nini. Wewe labda unaweza kutudokeza kidogo, labda usiku wa leo ni kitu gani ambacho?
Hapana, mimi sio msemaji wa hilo, twendeni tukaangalie ndani.
Basi shukrani sana.
Asante sana.